Kwa hivyo
Please enter your complete PIN number.
ningependa kumpigia Bwana Mogaka, tusikie kesi yake na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Mogaka, hebu shika simu yetu ili tuone vile tunaangazia angazia kesi yako, kwa sababu nasema mlikosana na mke wako 6 months ago.
Hello.
Bwana Mogaka, habari gani?
Salama sana.
Tumepata hii kesi yako, unasema ulikosana na mke wako 6 months ago na unasema alikushuku kwamba una mpango wa kando,
Eh, ndio.
na nikuulize na usinidanganye ndugu yangu, between me and you, ulikuwa na mpango wa kando?
Eh, eh. Si kuwa naye.
Okay, na lakini kuna mwanadada ulikuwa unaongea na yeye
Kunaye, lakini alikuwa ni venye mahali tulikuwa tunafanya kazi.
na basi, alikuwa anakuambia nini?
Sasa huyo msichana walikuwa tu wanapika chakula huko.
Ulikuwa unapika chakula, kwa hivyo ulikuwa unapenda kula chakula chake.
Eh, sasa ni tu cubest alikuwa kuongea tu ile hali ya kazi, lakini haikuwa ati nimeanza uhusiano na yeye.
Ah, ndugu yangu bana, unajua kama unakula chakula cha msichana mwingine na umeacha chakula cha mke wako, hapo mke wako pia huwa anaona ni kama ni udanganyifu, eh?
Eh? Eh. Nilikuwa nakula nyumbani, sasa kwa site hatukuwa tunatoka huko.
Kwa hivyo ulikuwa unakula nyumbani na pia kwa yule msichana
Huyo ni wa site mahali penye nilikuwa nafanya kazi.
kwa site.
Eh.
Okay, kwa hivyo na huyu msichana inaonekana mlikuwa mmeanza urafiki pia, eh?
Lakini si kuwa nimeanzana na yeye.
Mm.
Eh.
Mlikuwa mnaongea mambo gani?
Nikuongea tu anipigie simu aniambie ulifika poa.
Mhm.
Sasa mambo kama hiyo tu.
Unaona? Nilijua utatoboka, nilijua utatoboka kwa sababu msichana wa kupika kwa site, unataka kujua amefika nyumbani vizuri kwa nini?
Eh?
Unajua ndugu yangu,
Eh?
kama unataka usaidiwe kwa hii kesi, afadhali utoboe tu siri mapema, useme tu kweli, mimi nilikuwa nakula kwa huyu msichana wa site, lakini tukaanza kuongea na tulikuwa tunaelekea mahali na mke wangu akagundua. Eh? Sema tu kweli ili ni wakati nitakuwa nazungumza na mke wako iwe rahisi kukupatanisha ndugu yangu.
Eh. Lakini mimi sikuwa nimefikia mafikirio ati nitakuwa na yeye.
Eh.
Ni tu ile cubest, lakini mimi sikuwa nimefikiria ati nitaweza kuwa na kwa uhusiano na yeye.
Kwa hivyo alikuwa akifika nyumbani unamjulia hali amefika vipi.
Yeye ndiye alikuwa tu anapiga.
Yeye ana
Hata hiyo siku nilikuwa nimeenda tu kwa bafu, bahati mbaya akapiga simu, bibi akachukua.
Bibi wakaongea nini na bibi?
Sasa kusikia akamuuliza, kwani wewe ni nani uko na simu? Mwenyewe ako wapi?
Mhm. Mhm.
Sasa kukuja bibi akaanza kisirani tu hapo, nikamwambia hapana, hawa ni watu tu tunakaa na wao kwa site, si eti ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Akasema ati amekuwa akisikia kutoka kwa marafiki zangu wenye tunafanya kazi na wao.
Mm.
Na sasa kama imeshikia hivyo sasa, na huyo sasa akachukua simu, akachukua namba, sasa akaenda kupiga, wakatusiana. Sasa mimi sikuwa najua wametusiana, kuenda kazi sikuwa najua nini naendelea, kurudi nikapata ameenda.
Mm. Ameenda zake.
Nimejaribu kumpigia simu
Mhm.
kumshawishi turudiane, hasa na yeye akaniambia anataka kupumzika kidogo.
Mm. Okay, anasema bado anataka kupumzika kidogo. Na huyu msichana wa site bado mnaongea naye?
Niliachana na yeye venye hata hiyo kazi iliisha nikatoka huko.
Okay. Kwa hivyo tangu aende hujakula chakula kwake tena.
Hapana.
Mm. Haya, shikilia hapo kidogo basi tutafute mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali.
Okay.
Mm. Hapo kuna kesi.
Mm?
Hmm? Nakula
Mpishi wa site
mpishi wa site tunataka
anakujulia kama umefika vizuri nyumbani.
umefika home poa. Ai, hapo kuna kesi. Eh? Msichana wa site wale wanaleta githeri na nini na chapati na dengu kwa site.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Ati alafu akifika nyumbani anakupigia simu.
Yeah.
Ati Gosu umefika poa.
Naona time inasonga pale. Amenipatia namba 2 hapa, kwa hivyo itabidi nianze na hii ya kwanza ili tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana pale. Kwa hivyo naomba nimpate, anaitwa nani?
Anaitwa Vena Kwamboka.
Oh, Kwamboka. Vena Kwamboka.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tumtafute Vena, tusikie stori yake naye anasemaje, tuone kama watapatana na huyu ndugu. Halo.
Hello.
Kwamboka, habari gani?
Mzuri.
Unajua nani anakupigia simu? Hello?
Sijajua.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo Kwamboka? Ni Gidi na Ghost asubuhi kutoka Radio Jambo. Na kuna huyu ndugu ametutumia SMS ananiambia mlikosana 6 months ago. Na amesema eti anataka kukuomba msamaha. Anaitwa Mogaka. So unamjua Edwin Mogaka?
Namjua eh.
Yuko hapa kwa line angependa kuongea kuomba msamaha. Mogaka. Omba Kwamboka msamaha tafadhali.
Hello, sweetheart, mambo?
Poa.
Habari ya asubuhi.
Salama labda yako.
Poa. Mimi sasa nimejaribu kukupigia simu na ujukui. Sasa mimi nilikuwa nakuomba ile mambo yenye ulikuwa unasikia kutoka kwa watu eti niko na msichana ati nini, mpaka hiyo ikakufanya ukatoka kwa nyumba.
Eti kusikia hivyo huko unafanya.
Hello? Yeah?
Hivyo huko unafanya.
Sikuwa nafanya, na unajua watu wengine ni wale wa kutaka ndoa ya watu iharibike. Sasa ukae mbali na mimi, na mimi ukue uniache tu ni kiaso, na mimi unajua tu bado nakupenda na watoto na nimekumiss. Naona nimeona tu mpaka nimekutafuta kwa Radio Jambo ili nikakushawishi turudiane, na ninaona tu nimekumisi sana.
Haina shida, lakini basi urekebishe ile tabia yako yenye ulikuwa unafanyanga.
Mimi hata sijawahi fanya, ni ile tu watu wanataka kuharibu ndoa yetu. Mimi nakupenda tu sana na bado ningali nakupenda wewe na watoto wangu.
Kwani watu wataweza danganya? Imagine kitu yenye naongeawa hivyo unafanya. Mtu hawezi akaongea kitu ya uongo.
Hapana, mimi najiamini na ninakupenda na ninataka tu nilee watoto, watoto wakijua mimi ndio papa yao, na tukae na wewe, na wewe ukijua mimi ndio bwana wako, na mimi najua tu wewe ndio bibi yangu, niko na yeye peke yake, mimi sina mwingine.
Haina shida, lakini urekebishe.
Aya, Kwamboka. Wacha nikuulize, kwani huyu ndugu alikuwa amefanya nini?
Si alikuwa anatafuta tu wanawake tu. Tukiwa na yeye nimempata tu ako huko.
Alikuwa wapi?
Mara kumsikia tu. Si kwa wanawake tu.
Alikuwa na wanawake wengi. Na hizi habari ulikuwa unadhibitisha ama ni watu walikuwa nakwambia?
Hata kuna zenye nilikuwa naona tu.
Kama gani hiyo?
Si hizo za wanawake tu.
Ulikuwa unaona kwa simu yake ama wapi?
Si kwa simu yake. Si saa zingine nilikuwa nampatanga.
Unampata akiwa na mwanamke? Wapi unampata wapi?
Si labda saa ingine wakiwa na huyo mwanamke la kwake.
Kwani amuishi pamoja?
Tulikuwa na yeye, but saa hii mimi siko na yeye.
Kwa hivyo hao ni wanawake ambao labda amepata wakati baada ya wewe kuondoka.
Hata nikiwa.
Kwa sababu yeye ametuambia tu story moja ya ule ya mwanamke mmoja sijui alikuwa anawapikia kwa site. Na anasema huyo msichana ndio labda alikuwa anamtumia messages akimwambia kama amefika nyumbani salama. Na yeye anasema kuwa na uhusiano na huyo msichana. Huyo ni mmoja wao.
Yeye ni mmoja wake, lakini hata nyumbani kuna wengine.
Lakini nimesikia hapo ukisema eti ni kama umemsamehe ajirekebishe. Kwa hivyo umemsamehe ama mambo iko vipi?
Mimi namsamehe tu, lakini arekebishe, asiwahi rudia.
Asiwahi rudia, ajirekebishe. Bwana Mogaka. Uko na mke mzuri sana, anakusamehe licha ya hiyo tabia yako ndugu yangu.
Hata mimi nimeshukuru sana. Nampenda na hiyo tabia sina, ni ile tu kunishuku.
Kwamboka anasema ni vile unamshuku tu, kwa hivyo hana hiyo tabia.
Si kumshuku, kwani unaweza shuku mtu na umpate?
Ulimpata red handed.
Eh, si nilimpatanga.
Na kwa nini anapinga? Anasema hiyo ni kushuku tu.
Hapana, kushuku kwani upate mtu huku ni kushuku?
Mogaka, mbona uongei?
Eh?
Mbona uongei na mke wako anasema alikupata red handed? Ongea.
Na sasa mimi chenye ningemwambia sasa hiyo mambo wacha tu iishe na haitawahi onekana tena.
Okay, kwa hivyo unakubali sasa ulikuwa unafanya mambo lakini umesema haitafanyika tena.
Mwenye alikuwa na huyo mwenye anasema haikuwa imefikia tu hapo, lakini ilikuwa tu ni njiani. Sasa kama nimeomba tu msamaha, sitarudia, akuje, kama hata ikiwezekana nimtumie fare akuje leo na hiyo mambo ishe hivyo, juu naumisi sana.
Anyway, kwa vile mshakubaliana, mimi sitaki kuendelea na hii kesi sana, na inaonekana tayari umekubaliana kwamba mmesameana. Kwa hivyo Kwamboka, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mume wako ni gani tukimalizia patanisho?
Mi nampenda, namheshimu kama baba watoto wangu, lakini asiwahi enda nje ya ndoa na nikoseanga.
Haya, unaona rudi lini?
Si yeye ateremke tu. Mi niko Kisii, yeye ndiye atakuja.
Akuja kuchukue. Haya.
Do.
Do, okay. Haya, Mogaka.
Yes.
Kwamboka anasema uteremke Kisii. Uko wapi wewe?
Niko Kayole.
Uko Kayole?
Eh.
Ingia Country Bus. Narok. Kisii.
Naingia tu leo jioni.
Unaenda leo jioni?
Naingia nikitoka kazi mapema, naingia nyumbani.
Okay.
Eh.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali.
Sweetheart.
Eh.
Mimi nakupenda na sina mwingine nje. Na hiyo mambo kama ilikuwa inataka kufanyika haikufanyika. Sasa nakuheshimu, rudi nyumbani nitulee watoto pamoja penye tulikuwa. Mimi nakupenda sana.
Si sawa basi, na ujiheshimu kama mwanamume.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa.
Haya, pongezi sana nyinyi wawili mmepatana na watakia kila laheri. Kwa hivyo bwana Mogaka, mimi nao unajua mimi si usifichangi watu hapa Radio Jambo.
Eh.
Lazima nikwambie ukweli eh?
Eh.
Wewe Mogaka unakaa ni kafisi tu. Hata vile unaongea wewe ni kafisi. Wachana na ufisi. Heshimu mke wako kama vile amesema, mpende kwa sababu yeye pia anakupenda. Una mwanamke ambaye anakusamehe mara moja na hizo tabia zako. Huyu ni mwanamke ambaye unafaa kumweka vizuri tafadhali bwana Mogaka eh?
Eh.
Waacha kuvizia vizia wanawake kule kule nje.
Sawa sawa.
Kwa hivyo umeacha?
Nimeacha.
Haya, asante sana, uwe na siku njema.
Nyinyi pia.
Asante sana Kwamboka kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Sawa.
Haya. Okay. Mogaka ni kafisi, si ndio? Eh? Huyu Mogaka vile anaongea ni vile mke wake hataki maneno mengi, anataka ni kafisi. Hayena. Eh? Hako ni kahayena bwana. Huyo jamaa. Hata vile anakataa alafu baadaye anakubali nusu nusu.
Na alipatikana.
Na alipatikana. Unajua mpaka mke wake anasema sasa inaweza kuwaje kwamba eti inamshuku ilhali mimi nimempata red handed.
Imagine.
Mke wake anajua. Ni kama mke wake ashakubali tu. Lakini anamwambia tafadhali wachana na hizo vitu. Jiheshimu. Sema jiheshimu. Eh? Anyway, baada ya habari za saa 3 msikilizaji, toa maoni yako kuhusu hiyo patanisho.